Haleluya! Karibuni siku nyingine tena. Mungu ametufanya tupo hai. Tunamshukuru huyu Mungu. Karibuni watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Karibuni watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Kongo, Burundi, Oman na mataifa mengine ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Tunatambua uwepo wenu na tunawapenda sana. Karibu kwa wewe ambaye kila siku unaendelea kufuatilia huduma hii. Tunatambua uwepo wako na Mungu akubariki. Lakini pia kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Karibuni tena tuweze kujifunza. Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, je, wewe unalindwa na nani? Unalindwa na nani? Je, Mungu anakulinda au mambo mengine ya kishetani shetani, ya kimizimu mizimu, majoka majoka na mambo mengine mengine yale ambayo yamefichika ndo yanakulinda? Wewe unalindwa na nani? Swali langu lipo hapa. Unaweza ukajiuliza na ukapata jibu kabisa, kwa sababu wewe ndiye muhusika ninayeongea na wewe wakati huu. Haleluya! Unalindwa na nani? Nani anayelinda maisha yako? Nani analinda roho yako? Nani analinda ulimwengu wako wa roho? Nani analinda maisha yako? Nani anakulinda wewe? Nani anakulinda? Ukienda kusoma Yohana sura ya 17 mstari wa 15 anasema hivi, Yesu alivyokuwa anamwambia Mungu kipindi ambacho Yesu anataka sasa kutoka katika ulimwengu huu. Anasema kwamba mimi siombi uwatoe katika ulimwengu huu. Tumeona jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyokuwepo katikati yetu. Yesu anasema kwamba siombi Mungu, siombi uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na yule mwovu. Bali uwalinde na yule mwovu. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo Yesu anavyotupenda. Pamoja na kwamba amesema kwamba anaondoka katika ulimwengu huu, anaenda zake kwa Baba, lakini ametuachia msaidizi, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye atatawala maisha yetu, ambaye atatawala kanisa, ambaye atatawala kila kitu katika maisha yetu, ambaye atatutawala, atatuongoza, atatulinda, atatukinga, atatupigania. Na ndio maana anasema kwamba uwalinde, uwalinde na yule mwovu. Haleluya. Yesu mwenyewe anatupenda, na ndio maana akamwambia baba yake kwamba ninaomba usiwaondoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na yule mwovu. Uwalinde na yule mwovu. Haleluya. Je, maisha yako yanalindwa na nani? Maisha yako yanatawaliwa na nani? Nani anaendesha maisha yako? Nani anaendesha njia zako? Nani anaendesha mipango yako? Nani anaongoza mipango yako katika maisha yako? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza na ukapata jibu kabisa, lakini njia sahihi kabisa ambayo itakusaidia wewe kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika, ongozwa na huyu Yesu, lindwa na huyu Yesu. Yesu awe mlinzi wako katika maisha yako. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo watu wanakiuka taratibu, wanakiuka, wanaenda kinyume na mpango wa Mungu, wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na mwisho wa siku sasa wanajikuta wanalindwa na ibilisi, wanalindwa na shetani, wanalindwa na mwovu. Biashara yako inalindwa na ibilisi, ndoa yako inalindwa na mwovu. Tuchukulie mfano, kuna mtumishi mmoja alikuwa anaenda kumuombea baba mmoja hivi na familia yake. Huyo baba mtoto wake alikuwa hana akili kabisa darasani, yani alikuwa hana uwezo wote. Ukimwambia 1 ongeza 1 anasema 10. 2 ongeza 2 anasema 100. Kwa hiyo mtoto alikuwa ni mzigo kwa baba yake. Kwa hiyo baba yake akasema sio kitu cha kawaida kawaida. Akamkaribisha mtumishi wa Mungu aje amsaidie kuomba pamoja naye. Kwa hiyo kadiri ambavyo alivyokuwa anaomba, kumbe katika kuomba wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba, kumbe kulikuwa Na mdoli ambaye yupo katika nyumba hiyo. Ndani ya nyumba yao kulikuwa na mdoli ambaye walivyokuwa wanaendelea kuomba, mdoli anapumua tu, anapumua, anajikunyata, anapumua, anajikunyata. Kwa hiyo akili ya huyo mtoto ilikuwa kwenye ule mdoli. Kwa hiyo jinsi ambavyo alikuwa anaomba, mdoli unatuna, unajirudi, unatuna, unajirudi. Sasa ngoja nikuulize, wewe unalindwa na nani? Nani analinda maisha yako? Ni lazima sana uweze kuwa karibu na huyu Mungu, kwa sababu ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukisema uende kadiri ambavyo ulimwengu unapenda, mwisho wa siku utaanguka vibaya sana. Biashara yako labda pengine umeenda kwa waganga au umeenda kuchukua mambo mengine mengine ambayo yatakusaidia hii biashara yako iende haraka haraka kabisa. Kwa hiyo watu wa siku hizi wanapenda mambo ya haraka haraka. Ndoa yako umeenda kuchukua vitu fulani fulani ambavyo wewe mwenyewe unavijua, ukaenda kuviweka ili viweze kusaidia ndoa yako iweze kudumu. Elimu yako, kuna vitu ambavyo unavitumia tumia ili elimu yako iweze kwenda haraka haraka kabisa, na mwisho wa siku uweze kufika pale ambapo unaona kabisa hapa nataka ajira, nataka ajira, nataka hela nyingi. Watu wengi sana wanapenda vitu vya haraka haraka, wanapenda vitu rahisi rahisi, na ndio maana sasa wengi wametawaliwa na mambo ya ulimwengu. Lakini pia ukienda kusoma Luka sura ya 11, tunaona jinsi ambavyo Biblia inavyotuambia kwamba mwenye nguvu aliyejilinda, kwa maana kwamba mwenye nguvu yupo ambaye analinda, anatawala mahali fulani. Mwenye nguvu katika ulimwengu anatawala mahali fulani, anatawala vitu, anatawala kila kitu, ambaye huyo ni nani? Sio mwingine, ni Lucifer. Na huyo mwenye nguvu analinda kila kitu katika ulimwengu huu. Sasa je, kama mwenye nguvu ambaye anaitwa Lucifer anatawala kila kitu, wewe una silaha gani? Unalindwa na nani? Una silaha gani ya kuweza kumpindua huyo Lucifer? Una nguvu gani ambazo zitakusaidia kuweza kumiliki kile ambacho Mungu amekipanda, Mungu amekiweka katika maisha yako? Kwa hiyo ni lazima kwenda katika desturi ya rohoni, ni lazima kwenda katika mambo ya rohoni, ni lazima kumkabidhi huyu Mungu njia zetu, ni lazima kumkabidhi huyu Bwana kila kitu chetu katika ulimwengu wa roho, lakini pia kumkabidhi Bwana maisha yetu. Ngoja nikwambie, labda pengine adui, kama adui anatawala ulimwengu, je, afya yako inatawaliwa na nani? Biashara yako inatawaliwa na nani? Ndoa yako inatawaliwa na nani? Nani analinda? Nani analinda ndoa yako? Nani ambaye yupo katika makao haya? Kila sehemu kuna mtu, kuna mfalme ambaye anatawala. Kila mahali kuna mfalme ambaye anatawala. Na ndio maana ukienda vijijini au ukienda kwenye sehemu fulani fulani, utakuta wanasema kuna mti mkubwa hivi unaogopwa sana. Yaani watu wanaogopa, hakuna mtu ambaye anasogelea kwenye ule mti. Jua kwamba kuna mlinzi ambaye analinda eneo lile. Lakini pia unasikia wanasema msitu fulani ule unatisha, msitu fulani ule unaogopwa sana na watu wanauogopa. Hauruhusiwi kabisa kupita maeneo ya saa 12, saa 12 hivi, hauruhusiwi kupita usiku. Hapo ndipo kuna mlinzi ambaye analinda eneo hilo. Kwana ndio maana watu wanakuwa wanaogopa, kwa sababu kuna nguvu, kuna uwezo na mamlaka ya hali ya juu katika eneo hilo. Ni nani? Ni adui ambaye anatawala eneo hilo. Ukienda tena kusoma Yohana sura ya 12, tunaona tena jinsi ambavyo mlinzi wa ulimwengu huu ambaye ni shetani yupo. Na kama huyu mlinzi yupo kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho yupo, kwenye afya yako yupo, amekamata, ni lazima sana uweze kumuondoa kwanza. Labda pengine unataka kujenga, Na upo labda pengine kwenye hiyo sehemu au kwenye hayo maeneo ambayo unataka kujenga, hujui kabisa nani alikuwa mwanzilishi, hujui kabisa, labda pengine umefika umenunua nyumba, hujui mtu ambaye alikuwa anaishi hapa alikuwa maisha yake yalikuwaje, na hujui maisha yake ya kiroho yalikuwaje, na hujui nani anayetawala maisha yake, nani aliyekuwa anatawala nyumba hiyo, hujui. Unakuja tu unaingia unakaa. Ngoja nikwambie, kabla haujaenda kwenye mji fulani, kabla haujaenda kwenye nyumba fulani, umenunua nyumba ndio, hatukatai, lakini ni lazima uweze kujua kwanza mlinzi ambaye analinda nyumba hiyo. Ni lazima uweze kujua kwamba mtu ambaye anatawala hiyo nyumba ni mtu gani. Ukijua hii itakusaidia ili kuweza kupingana na huyu mwovu, kwa sababu watu wengi sana inawapa vigumu. Umetoka kwenye eneo fulani, ulikuwa unafanikiwa vizuri, biashara ilikuwa inaenda, maisha yako yalikuwa yanaenda vizuri, lakini ukahama ukaenda kujenga nyumba sehemu fulani, ukahama ukaenda kununua nyumba sehemu fulani. Baada hapo ukaja tu ukaingia kichwa kichwa, bila kuomba, bila kumkabidhi Bwana, bila kujua walinzi, bila kujua watu ambao wanatawala lile eneo. Mwisho wa siku utateseka, utahangaika, utatafuta, mwisho wa siku hautapata jibu. Ukienda kusoma Yohana sura ya 10 mstari wa 30, anasema kwamba yuaja yule mkuu wa ulimwengu, yuaja yule mkuu wa ulimwengu. Sasa kama anakuja mkuu wa ulimwengu, anakuja kutawala, wewe ni nani anatawala maisha yako? Huyo mkuu wa ulimwengu akija kutawala kwako wewe, hatatawala kwa jina la Yesu. Kwa wewe hatatawala kwa jina la Yesu, hatatawala kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana atatawala maisha yako, Bwana atatawala njia zako, Bwana atatawala, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Adui hatakuja kabisa, adui hana nguvu zozote, adui hana uwezo wote wakuja kutawala maisha yako, wakuja kutawala njia zako, wakuja kutawala ndoa yako, wakuja kutawala elimu yako, wakuja kutawala biashara yako. Adui hana uwezo huo, adui hana uwezo huo katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo hana nguvu hiyo, hana uwezo huo. Adui ataenda kutawala sehemu nyingine, adui ataenda kutawala pale ambapo anaona kabisa hapa ni rahisi pa yeye kupenya, pa yeye kwenda kutawala, lakini kwetu sisi hatatawala, kwetu sisi hana uwezo huo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ni lazima tuweze kujitamkia, tujitamkie baraka, tujitamkie ushindi, tujitamkie mafanikio. Kwa jina la Yesu Kristo tutashinda, tutashinda na zaidi ya kushinda, tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 4 anasema hivi, ndani yao Mungu wa dunia hii, ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha dunia hii. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo uhalisia kabisa tunaoona kwenye Biblia, Mungu wa dunia hii amepofusha. Mungu wa dunia hii amepofusha dunia hii. Mungu wa dunia hii amepofusha watu, amepofusha maarifa, amepofusha kila kitu. Na ndio maana sasa inakuwa ngumu sana watu kuenenda na maadili ambayo yanafaa katika ulimwengu wa sasa. Watu wamepotea, watu wamepotea, watu wanafuata tu, yani yeye anaenda tu, lakini kumbuka sio kusema kwamba ni yeye, hapana. Ni nguvu na uweza wa yule adui, ni nguvu na uweza wa huyu mtawala wa ulimwengu. Ngoja nikwambie, sio kazi rahisi rahisi tu ya kuweza kumuondoa huyu adui wa ulimwengu. Ni lazima kuweza kumwomba huyu Bwana, ni lazima kuwa moto kwa huyu Yesu, kuwa moto, usiwe baridi. Ukiwa moto kila kitu utakishinda tu, ukiwa moto kila kitu utakishinda. Ni lazima uweze kumtawala huyu adui, ni lazima uweze kumtawala huyu adui na kumwangusha.
Kabisa na kumteketeza, kwa sababu tunajua kabisa silaha yetu ni kwa huyu Bwana, uwezo na nguvu ni za huyu Bwana. Kila kitu Bwana alitukabidhi vikawa ni mali yetu, kila kitu Bwana alitukabidhi, na ndio maana akasema mkatawale kila kitu ambacho kipo katika ulimwengu huu. Kwa nini tumwachie adui? Hapana, haiwezekani kabisa. Hatuwezi kumwachia adui, ni lazima tuweze kupambana, ni lazima tuweze kuomba, ni lazima tuweze kuwa washindi, ni lazima tuweze kumshinda huyo adui ambaye anasema kwamba ametupofusha ulimwengu. Hapana kabisa, sisi hatujapofushwa, sisi hatujapofushwa, hajatupofusha sisi. Kuna vitu vingine ambavyo amevipofusha, sio sisi. Sisi tunajiamini, tunatambua kwamba Bwana anakaa ndani yetu, Bwana anakaa ndani yetu na sisi tupo ndani yake. Bwana anatawala maisha yetu, Bwana anatawala njia zetu, Bwana yupo pamoja na sisi katika maisha yetu. Haya ya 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 rasekatata shatalalala rikatatata repapapa shandala sakaripe ora sakarapa eshatatata rikatatata shandala papa rikaresekerata ora shatalala rikarasatata rapapapa shetatata urakatata shatatata washetate rikaratata wararasetatata shetatata arasakarapapapa shandalikarepetetata washatalakaraseke warikarasheta waraikarapa wadikatatata risikerara shantatatata watatatete rikarapapapa shatalakarasekarepe orikadadatata shandalasekarapapo arasekere sharalilili watatatata shatalakaraseka watatatata shandalelela urisikarapa warashete rikaraseke rapapapa warashatalaseka ripepapapa washakaresekereratata rasekarina warishata warasatata shantatata worikarasatara repapapa shantatata sekarasha rekararasete rapapapa shandarikarasata. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9 tunaona jinsi ambavyo mtawala wa ulimwengu huu bado anaonekana, bado ameandikwa. Anasema kwamba tuwajua ya kuwa sisi tu watu wa Mungu, lakini dunia hii ni mali ya mwovu, ni mali ya mwovu, ipo chini ya utawala wa yule mwovu. Haleluya! Kwa hiyo ni lazima tuweze kuvaa hizi silaha, ni lazima kuweza kumwomba huyu Bwana, ni lazima kuweza kumpindua huyo mtawala ulimwengu, ni lazima kuweza kumpindua huyo mtawala ulimwengu. Ni lazima uweze kujua hapa unapoishi nani anatawala katika ulimwengu wako wa roho, nani anatawala kwenye maisha yako, nani anatawala kwenye njia zako, nani anatawala. Umjue huyo ambaye anatawala maisha yako. Ukishamjua utaweza kupindua, ukishampindua mwisho wa siku utajua sasa, je, ndoa yako inatawaliwa na nani? Maisha yako yanatawaliwa na nani? Biashara yako inatawaliwa na nani? Elimu yako inatawaliwa na nani? Kila kitu chako kinatawaliwa na nani? Na mwisho wa siku sasa utatafuta mbinu, utatafuta mbinu ya kuweza kumpindua huyo adui, ya kuweza kumharibu huyo adui, ya kuweza kumuondoa huyo mtu ambaye anatawala maisha yako. Ayayayaya, sasa ritatatata shatatata ushekadasekatata rapapapapo ushikirisikirika tatatata shatatata risikarapapapa shatatatata.
Kwa kuwa tumeshajua anayetawala maisha yetu ni adui, ni lazima tuweze kumwomba huyu Bwana. Ayaya, nena kwa lugha, nena kwa lugha, kwa sababu huyu Bwana ukinena kwa lugha, yeye anakusaidia, yeye anakufundisha, yeye anaonekana katika maisha yako, anapigana na wale ambao wanapigana na wewe, anapigana na wale ambao wanakuwinda katika maisha yako, anapigana na wale ambao wanatafuta ulimwengu wako wa roho upoje, anatafuta hali yako ya kiafya katika maisha yako ipoje, ili aweze kukuangamiza, ili aweze kudhoofisha afya yako. Ni lazima kuweza kumwomba Bwana. Ayayaya, satatata shatalekana patatata shitatata warasekeretata rikatatata shandelisa warapapa shikalesesesa tatatata rapapapa shelelelelika satatata tatatata shirisa karipepa ole karashararasidi yasapatata shalakareseka.
Huyo adui ambaye anasema kwamba ametupofusha ulimwengu, hapana kabisa, sisi hatujapofushwa, sisi hatujapofushwa, hajatupofusha sisi. Kuna vitu vingine ambavyo amevipofusha, sio sisi. Sisi tunajiamini, tunatambua kwamba Bwana anakaa ndani yetu, Bwana anakaa ndani yetu na sisi tupo ndani yake. Bwana anatawala maisha yetu, Bwana anatawala njia zetu, Bwana yupo pamoja na sisi katika maisha yetu. Haya ya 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 resekatata shatalalala rikatatata repapapa shandala sakaripe ora sakarapa eshatatata rikatatata shandala papa rikaresekerata ora shatalala rikarasatata rapapapa shetatata urakatatata shatatata oshetate rikatatata warararasetatata shetatata arasakarapapapa shandalekarepetetata washatalakaraseke warikarasheta waraikarapa wadikatatata risikerara shatatata wadatatete rikarapapapa shatalakarasekerepe orikadadatata shandalasekarapapo arasekere sharalilili watatata shatalakaraseka watatatata shandalelela urisikarapa warashete rikaraseke rapapapa warashatalaseka ripepapapa washakaresekereratata rasekarina warishata warasatata shantatata worikarasatara repapapa shantatata sekarasha rekararasete rapapapa shandarikarasata.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9 tunaona jinsi ambavyo mtawala wa ulimwengu huu bado anaonekana, bado ameandikwa. Anasema kwamba tuwajua ya kuwa sisi tu watu wa Mungu, lakini dunia hii ni mali ya mwovu, ni mali ya mwovu, ipo chini ya utawala wa yule mwovu. Haleluya! Kwa hiyo ni lazima tuweze kuvaa hizi silaha, ni lazima kuweza kumwomba huyu Bwana, ni lazima kuweza kumpindua huyo mtawala ulimwengu, ni lazima kuweza kumpindua huyo mtawala ulimwengu. Ni lazima uweze kujua hapa unapoishi nani anatawala katika ulimwengu wako wa roho, nani anatawala kwenye maisha yako, nani anatawala kwenye njia zako, nani anatawala. Umjue huyo ambaye anatawala maisha yako. Ukishamjua utaweza kupindua, ukishampindua mwisho wa siku utajua sasa, je, ndoa yako inatawaliwa na nani? Maisha yako yanatawaliwa na nani? Biashara yako inatawaliwa na nani? Elimu yako inatawaliwa na nani? Kila kitu chako kinatawaliwa na nani? Na mwisho wa siku sasa utatafuta mbinu, utatafuta mbinu ya kuweza kumpindua huyo adui, ya kuweza kumharibu huyo adui, ya kuweza kumuondoa huyo mtu ambaye anatawala maisha yako. Ayayayaya, sasa sasa ritatatata shatatata ushekadasekatata rapapapapo ushikirisikirika tatatata shatatata risikarapapapa shatatatata. Kwa kuwa tumeshajua anayetawala maisha yetu ni adui, ni lazima tuweze kumwomba huyu Bwana. Ayeye, nena kwa lugha, nena kwa lugha, kwa sababu huyu Bwana ukinena kwa lugha, yeye anakusaidia, yeye anakufundisha, yeye anaonekana katika maisha yako, anapigana na wale ambao wanapigana na wewe, anapigana na wale ambao wanakuwinda katika maisha yako, anapigana na wale ambao wanatafuta ulimwengu wako wa roho upoje, anatafuta hali yako ya kiafya katika maisha yako ipoje, ili aweze kukuangamiza, ili aweze kudhoofisha afya yako. Ni lazima kuweza kumwomba Bwana. Ayayaya, satatata shatalekana patatata shitatata warasekeretata rikatatata shandelisa warapapa shikalesesesa tatatata rapapapa sheleleleleka satatata tatatata shirisa karipepa ole karashararasidi yasapatata.
Kwa hiyo kabla haujaanza biashara, kabla haujaingia kwenye mahusiano, kabla haujafanya chochote, ni lazima kuweza kumfunga kwanza huyo adui, ni lazima kuweza kumfunga kwanza mtawala wa maisha yako, ni lazima kuweza kumfunga yule ambaye anatawala maisha yako, yule ambaye anakufanya uweze kuenenda ndivyo sivyo, yule ambaye anatawala njia zako, yule ambaye anakufanya afya yako isiweze kuwa vizuri, yule ambaye anakufanya ulimwengu wa roho Uweze kuwa ni mtu ambaye unakuwa tu goigoi, hauna namna yoyote, hauna kiu ya kuomba, unakuwa tu unaishi tu hivyo hivyo na unaridhika tu, unasema mimi ndivyo jinsi ambavyo nilivyo, unasema mimi ni jinsi ambavyo nilivyo. Hata kwenye ukoo wetu ndivyo tulivyo, hata kwenye maisha yetu ndivyo tulivyo. Ona sisi hatuolewagi hivyo hivyo, ona sisi maisha yetu hivyo hivyo, sisi hatusomagi. Ngoja nikwambie, ni lazima uweze kumjua huyo ambaye anatawala maisha yako, mjue huyo ambaye anatawala maisha yako, mfumue kwa jina Yesu, mfumue anayelinda maisha yako, anayelinda ndoa yako, mfumue kwa jina Yesu, mfumue kwa jina Yesu, mfumue na mfunge, mwambie kwamba iwe mwisho, asije tena. Mfumue na muondoe kwa jina Yesu, mfumue kwa jina Yesu, katika jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, toeka kwa jina Yesu, toeka kwa jina Yesu, toeka kwa jina Yesu.
Ende kinyume na wewe ambaye unatawala njia zetu, wewe ambaye unatawala elimu yetu, wewe ambaye unatawala amani yetu, wewe ambaye unatawala upendo wetu, wewe ambaye unatawala mahusiano yetu, wewe ambaye unatawala njia zetu, tunakupindua kwa jina Yesu, tunakupindua kwa jina Yesu, tunakupindua katika jina Yesu. Toeka kwa jina Yesu, toeka kwa jina Yesu, katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Ninamuona mtu ambaye anaendelea kuomba, ninamuona mtu ambaye anaendelea kuomba kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu, kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu, mfunge kwa jina Yesu, mfunge wewe adui, mfunge kwa jina Yesu, mfunge kwa jina Yesu Kristo. Hana nguvu zozote, hana uwezo wote, wakaendelea kubaki hapa, wakaendelea kutawala kwa jina Yesu, ashindwe kwa jina Yesu, toeka kwa jina Yesu, toeka katika jina Yesu Kristo. Bwana Mungu ali hai.
Ni mimi Getrude Komba. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunakupenda na Mungu akubariki sana sana.